Chama cha Ukombozi wa Umma tumejipanga vizuri kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sababu ya namna gani ambavyo pia wananchi chama chetu wanakipenda sana. Chama chetu kimekuwa na wakereketwa wengi na tunaamini uchaguzi huu utaenda kuleta picha nzuri ya chama chetu kwenye uchaguzi mkuu. Mpaka saa hizi tuna wagombea katika maeneo kadhaa. Tuna wagombea 10 wilaya ya Kyela. Mbarali tunao 7. Jiji hapa tunagombea kama 80, mitaa 80. Kwa hiyo tunaamini sasa hao watu ambao wamejitokeza kugombea watashinda nafasi, kwa sababu ni watu wako vizuri, wanakubalika katika jamii zao. Kwa hiyo tunaamini hao watu wakinanizo nafasi wataenda kushinda, sababu uwezo wanao, wanajieleza vizuri. Ni vijana, tumeamua kuwapa fursa vijana washiriki hizo nafasi. Hatuwapingi wazee kwamba wafanye, lakini na sisi tunaamini sasa wazee ishaitumikia nchi, sasa ni muda sisi vijana sasa kuonyesha kwamba tuwasaidie wazee wetu. Sababu tulikuwa kusa wazee hapa hapa, na sasa vijana sasa hizi wakae hapo wafanye maendeleo. Kwa hiyo tumesimamisha maeneo hayo yote. Na changamoto iliyopo ni kwamba maeneo ya vijijini watu wamekuwa wakiogopa kugombea kupitia vyama vya upinzani, wakihofia kwamba watafanyiwa hivyo, lakini tuko vizuri. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni tukio muhimu sana katika ujenzi wa demokrasia nchini, katika maamuzi yanayohusu maendeleo yao. Huu ni uchaguzi unaotupa sisi kama wananchi uwezo wa kuchagua viongozi wa karibu zaidi na maisha yetu ya kila siku, wale ambao watasimamia maendeleo yao ya mitaa yao, vijiji vyetu na kata zetu. Napenda kutumia fursa hii kuwahimiza wananchi wa mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla kuhakikisha wanatumia haki yao ya kikatiba kwa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huu. Kuna hatua mbili muhimu ambazo napenda wananchi wazizingatie. Mosi, kujitokeza kupiga kura. Haki ya kupiga kura ni silaha muhimu kwa kila raia katika kuhakikisha uongozi bora na maendeleo ya jamii yetu. Bila ya kura yako, unatoa nafasi kwa wengine kuamua ni nani atakayekuwa kiongozi wako. Tunaomba wananchi wote kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi. Kila kura ni muhimu na ni lazima tukumbuke kuwa ushiriki wetu unatoa dira ya mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Pili, kujitokeza kugombea nafasi za uongozi. Pamoja na kupiga kura, ni muhimu sana kwa watu wenye uwezo na sifa kujitokeza kugombea nafasi za uongozi. Hii ni fursa ya kipekee kwa watu wenye dhamira safi, uadilifu na utayari kwa kutumikia wananchi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa mitaa kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma. Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kinawahimiza vijana, wanawake na makundi mengineyo yaliyoko pembezoni kuchukua hatua na kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi hizi ili kutoa mchango wao katika maendeleo ya jamii zetu. Tumeona mara nyingi wimbi la kutojitokeza kwa watu kupiga kura au kushiriki katika chaguzi linaweza kudhoofisha demokrasia yetu. Hivyo basi, ni jukumu letu sote kuhakikisha kuwa tunahamasisha watu walio karibu nasi kushiriki katika mchakato huu. Hii sio tu haki yetu bali ni wajibu wetu kama raia wa taifa hili la Tanzania. Lakini pia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA tunaamini uchaguzi huu utatawaliwa na amani, kwani amani ni moja ya tunu ya taifa letu. Hivyo hatuna budi kuitunza na kukemea vikali watu wanaonyesha viashiria vya uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Sote kwa pamoja tuungane kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 unakuwa wa amani, haki na mafanikio makubwa.